Wapalestina ndani ya ukanda wa Gaza wanahofia kurejea kwa vita baada ya Hamas kutishia kuchelewesha mpango ujao wa kuwaachia mateka wa Israel na wito wa rais wa Marekani Donald Trump kufuta sitisho la mapigano.
Tumechoshwa na vita, tumeanza kuomba vifo.
Alipokuwa mwenyeji wa Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan huko White House Jumanne, Trump aliongeza maradufu mpango wake wa kuichukua Gaza.
I think it's going to be something that's going to be magnificent for
Nadhani kitakuwa kitu ambacho ni kizuri sana, Wapalestina watakipenda sana. Nimefanya vizuri sana katika biashara ya majumba, naweza kukueleza vizuri kuhusu biashara hii. Watakuwa na mapenzi makubwa nacho.
Wapalestina pamoja na Jordan, Misri na nchi kadhaa nyingine wamepinga mpango wa Trump wa kuwaondoa kwa nguvu na kuwahamisha takriban wakazi wa Gaza milioni 1.9 kwenda katika nchi jirani. Mbali na kusema kuwa haraka atawapokea watoto 2,000 wanaoumwa wa huko Gaza wenye saratani na magonjwa mengine, Mfalme Abdullah alikataa kukubaliana na pendekezo la Trump.
I think we have to
Nadhani tunapaswa kukumbuka kuwa kuna mpango kutoka Misri na nchi za Kiarabu. Tumekaribishwa na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kufanya majadiliano huko Riyadh. Nadhani suala lililopo ni jinsi gani tunafanya kazi hii kwa nia ambayo ni nzuri kwa kila mtu.
Ni mkutano wa hali ya juu kwa Abdullah ambaye lazima adumishe uhusiano na mshirika wake mkuu ambaye Jordan anategemea kwa misaada ya kigeni. Trump alidokeza Jumatatu kuwa atazuia misaada, lakini Jumanne hakufanya hivyo. Raia wengi wa Jordan ni wa asili ya Wapalestina waliokoseshwa makazi. Kama Abdullah akiunga mkono mpango wa Trump, itasababisha matatizo makubwa ya kisiasa na kiuchumi.
Hamas could create not only domestic problems in terms of terror, but also there's a fear that Jordan might then become a staging ground for attacks on Israel.
Hamas inasema hatua hiyo itasababisha matatizo ya ndani katika misingi ya vitisho, lakini pia kuna hofu kwamba Jordan huenda ikawa ndio eneo la mashambulizi kwa Israeli.
All of these things will create very, very severe threats for the stability and maybe even for life.
Al Omari amesema mpango wa Trump unaondoa motisha ya Hamas kuendeleza sitisho la mapigano. Jumatatu, Marekani, kundi ambalo imelitaja ni la kigaidi, lilitishia kuchelewesha mpango ujao wa kuwaachia mateka, wakidai Israel imekiuka sitisho la mapigano.
ההחלטה שהעברתי בקבינט
Uamuzi nimeupitisha kwa kauli moja katika baraza la mawaziri. Kama Hamas hawatawarejesha mateka wetu ifikapo Jumamosi mchana, sitisho la mapigano litakwisha na IDF watarejesha mapigano mpaka Hamas ishindwe kabisa.
Israel itaikabidhi Gaza kwa Marekani baada ya vita, Trump amesema.
Hatutanunua chochote, tutakuwa nacho na tutakiweka, na tutahakikisha kuwa kutakuwa na amani na hakutakuwa na tatizo lolote.
Wakazi wa Gaza kamwe hawatakubali. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.